Basi matumaini yangu wewe ni mzima, mempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo biriwe mahali hapa. Asante Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Mungu, nenda ukanene nasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Ya kuna sehemu mbili ambayo tayari imeandaliwa. Kuna kitu inafaa uelewe mwanadamu. Kuna sehemu mbili ambayo imeandaliwa katika Mathayo 25:41, Mathayo 25:41. Hii sehemu imeandaliwa, sehemu mbili muhimu sana ambazo zimeandaliwa. Mathayo 25:41, kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu nyinyi mliolaniwa, nendeni kwenye moto, nendeni kwenye moto wa milele, kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele ulioandaliwa, ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Na wale wameambiwa pia, ondokeni kwangu. Hii sehemu imeandaliwa, moto wa milele umeandaliwa. Yohana, sehemu nyingine imeandaliwa, Yohana 14, Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu akawaambia msifadhaike. Yesu akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, mniamini pia. Nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Yesu anasema naenda kuandalia makao. Sehemu mbili. Yesu anasema naenda kuandalia makao. Nyumbani kwa babake kuna makao mingi. Yesu anasema naenda kuandaa. Na katika Mathayo 25:41 Yesu anasema pia moto umeandaliwa wa milele kwa shetani na malaika zake na watu ambao wanaishi maisha machafu. Utajichagulia, utajichagulia. Hakuna mvutaji sigara anaenda kwa hizo nyumba Yesu ametengeza huko. Yesu ameandaa nyumba huko. Hakuna mvutaji bangi, hakuna mzinzi, hakuna msherati, hakuna mlaji mugoka, muuzaji mugoka, hakuna mvutaji we nani wewe, hakuna mwangalia pornografia anaingia hiyo sehemu, hizo nyumba ambayo Yesu ameenda kuandaa. Kuna sehemu ambayo Mungu ameandaa moto wa milele. Sehemu ni mbili. Chunga sana. Wewe unajiona baba, unajiona mwanaume, unalala na bibi za wenyewe, muda wako si mrefu. Mungu akichukua pumzi, utajua Mungu ndio mwanaume. Mungu yuko na sehemu mbili. Sehemu ambayo Yesu anasema, sehemu ya kwanza ni mahali Mathayo 25:41, moto umeandaliwa wa milele. Sehemu ya pili Yesu anasema kwa Yohana 2, Yohana 14:2 anasema ameenda kuandaa makao huko. Kuna makao mingi ameenda kuandaa. Makao ya kina nani? Watu waliotubu dhambi, watu waliotubu dhambi, watu ambao wamekaa uadui na dhambi, watu ambao ndani ya mioyo yao hawataki kitu ambacho kinaitwa dhambi, watu ambao wa compromise, hawai entertain na maisha machafu. Yesu hakutenda dhambi. Ni aje kama yuko ndani yako? Mbona unaogelea kwa dhambi? Mbona unaogelea kwa dhambi? Chunga sana. Ukuandika application ujipate duniani, ulijipata na hivyo hivyo ndio utajipata huko hapa tena. Hiyo pumzi unatumia ni ya Mungu, Mungu mtakatifu ambaye ndani yake hakuna dhambi. Mungu anaichukia dhambi. Mungu hapendi mwanaume analala na mwanamke hawajaoana. Mungu anasema hao ni watu wachafu, nitaweka jehanamu. Utasimama umrekebishe Mungu. Maandiko anasema mwanadamu ni funza. Mungu anasema mwanadamu ni funza. Mwanadamu ni mkusanyiko wa mavumbi. Mwanadamu ni buu. Buu anaweza mrekebisha muumba wake? Hauwezi. Tubu, ikimbie nchi mbaya. Yesu hakuwekwa misumari uishi maisha machafu. Yesu hakuwekwa misumari niendelee kudanganya. Yesu alipigwa misumari, Mungu akiweka alama. Huu ndio mwisho wa dhambi, watu watubu, waishi maisha matakatifu. Usipogeuka kwa dhambi, Moto utakuchoma milele. Mungu atarudi nyuma. We, nani? Mungu atarudi nyuma. Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu yuko na ziwa la moto na ataika watu wote ambao hawatubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya na uiamini Injili. Mungu anasema geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya na uiamini Injili. Ikimbia zinaa. Kimbia uovu. Geuka kutoka kwa njia mbaya. Wachana na njia mbaya. Ishi maisha matakatifu, tubu dhambi, muamini Kristo, ishi maisha matakatifu. Sehemu ni mbili. Kuna paradiso ambako mahali Mungu anasema Yesu ameenda kuandaa nyumba mansions ya watakatifu, na kuna ziwa la moto. Kuna moto umeandaliwa. Kuna moto umeandaliwa. Watu ambao sio waaminifu kwa ndoa zao watachomwa. Watu ambao ni walevi watachomwa. Watu ambao hawajazaliwa mara ya pili wakatengwa na mbegu ya dhambi ya Adam watachomwa. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi giza, haipendi zinaa. Ni aje unaipenda? Ni aje unapenda zinaa na unataka uende peponi? Pepo haingii watu wachafu. Pepo haingii washerati. Mahali Yesu ameandaa hakutaingia waovu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya, muamini Yesu. Ishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu.